Kisugu hapa tunaendelea kuyazungumza leo yote ya kimichezo, maana anaendelea kuchukua nafasi. Bwana Mikoi, upo vizuri?
Yes, niko njema, namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Yes.
Na mambo yanasonga kabisa.
Yes, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ukiamka salama kama hivi unamshukuru. Kwa sababu si wa mara nyingi wanadamu, msingi wa mtu maskini ni afya. Ukiamka kama hivi ukiwa na afya njema unamshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini mbaya zaidi, waandishi wa habari, nikupeni taarifa, kuna ugonjwa Dar es Salaam umeingia.
Unaitwaje?
Ugonjwa unaitwa makasiriko. Chanzo cha ugonjwa huu, ukiwa mshabiki wa Dar es Salaam Young Africans, lazima unapitia katika ugonjwa wa makasiriko.
Makasiriko yanatokana na nini Mikoi?
Ni maradhi. Chanzo cha maradhi haya kwa Yanga.
Chanzo cha ugonjwa.
Maana yake sasa hivi ukitaka kujua maradhi haya yapo, Simba akishinda Yanga wanapayuka.
Mikoi ni mnaomba rudie.
Simba akishinda Yanga wanapiga kelele. Wao wamekuwa wanajua tathmini ya waamuzi, wao wamegeuka VAR, wao wamegeuka kanuni, wao wanajua haki, wao wanajua kila kitu. Laiti kama ungekuwa wao wanajua, wasingekuwa wanashindwa kila siku kesi zao kasi. Mwaka wa ubaya ubwela.
Ndio huu. Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela ni neno ambalo linakwenda muda mwingine linatafsirika kivitendo. Tuliposema ubaya ubwela, walizania neno la kiuni, kumbe ni neno ambalo linaendana na vitendo. Moja, ukitaka kuhakikisha ubaya ubwela ni jambo ambalo linaendana na vitendo, baada ya kulitumia neno ubaya ubwela, Simba ndio klabu pekee iliyobaki Afrika Mashariki na Kati. Simba ndio klabu pekee Afrika Mashariki na Afrika nzima. Zimebaki mbili tu zinasubiri kucheza fainali ya shirikisho barani. Ubaya
Umezungumzia mwanzo kwa vitendo. Vitendo ndio hivi ambavyo vinaonekana uwanjani Mikoi. Umezungumza kwamba Simba ikishinda upande wa pili ndio wanapiga kelele sana. Kuna vitendo vinatokea uwanjani, ukazungumzia makasiriko. Huu ndio ubaya ubwela unaonekana uwanjani Mikoi. Simba imekuwa inashinda kivyovyote vile uwanjani.
ya Simba inashinda. Neno la kivyovyote la kwako. Simba inashinda neno dakika 90 za mpira. Simba wanashindwa kwa mujibu wa kanuni wa mpira. Kuna watu wanaamini kwamba penalty zina idadi kwenye dakika 90. Lakini niwafundishe tu, 2012 mwamuzi mtu mmoja anaitwa Hashim Abdallah, mechi ya dabi anakwenda kuipa Simba penalty 3 ndani ya dakika 90. Kanuni inaruhusu ndani ya dakika 90 kama kuna penalty 100 mwamuzi anahitajika afanyeje? Atoe, kutokana na makosa namna ambavyo timu pinzani afanyaje? Ngoja niwaambie Sanga, 2012 Simba tunawafunga Dar es Salaam Young Africans goli 5, penalty zikiwa ngapi? 3. Moja katika ile mechi ukiacha historia ya penalty 3, lakini aliochezeshwa anaitwa Hashim Abdallah. Hapo mwanzo alikuwa na cheo cha inspector, sijui sasa hivi cheo chake nani. Lakini hivi sasa ukizungumzia Hashim Abdallah ndiyo mkufunzi wa walinzi katika mambo ya football Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini ukimzungumzia Hashim Abdallah ni mwanachama wa Dar es Salaam Young Africans. Ukimzungumzia Hashim Abdallah ameshakuwa mmoja wa wajumbe wa kamati ya utendaji wa Dar es Salaam Young Africans. Anatoa penalty 5 2012, penalty 3. Kwa hiyo leo kwa sababu mpira umevamiwa na watu ambao sio mpira, wanajiita mainfluencer wa Yanga ambao mimi leo nawapachika jina rasmi, wanaitwa viswaswadu.
Mainfluencer wa Yanga.
Wanaitwa viswaswadu. Viswaswadu ni simu ambayo haina sifa. Maana yake ndani ya kiswaswadu huwezi kupata Instagram. Ndani ya kiswaswadu huwezi kupata Facebook. Ndani ya kiswaswadu huwezi kupata Twitter. Ndani ya kiswaswadu huwezi kupata YouTube. Leo hii wanapiga kelele kwa nini Simba kapewa penalty 2. Hivi kama makosa yanafanyika Simba ana haki ya kupewa penalty?
Wanalaumu waamuzi. Waamuzi wamekuwa wanajirudia rudia baadhi ya mechi Mikoi Kisugu.
Hawajaenda kwenye takwimu, ni propaganda zinaandaliwa na viswaswadu. Uende kwenye takwimu. Leo hii kwenye mechi 13 alizocheza Simba, waamuzi 6. Ndani ya mechi 14 alizocheza Yanga waamuzi 3. Twende tukagawe waamuzi mechi gani hapo waamuzi waliochezesha mara nyingi? Twende kwenye takwimu. Shida ndio maana nikakwambia mainfluencer wa Yanga viswaswadu kwa sababu hawaishi kwenye takwimu.
Wanasema kwa nini mechi mchezo ambao alichezesha Jafet Smart mechi ya Simba dhidi ya Namungo ndiye ambaye anachezesha mechi dhidi ya JKT Tanzania na ndiye aliyeinyonga Namungo. Kwa nini TFF wamemkabidhi hii mechi tena? Watu
Mwandishi unatumia neno kunyonga la kwako. Mimi siwezi kukupinga kwa sababu mtindo wako wa ubongo ndio umekuelekeza useme hicho ambacho unasemaje ulichokisema. Lakini kazi ya mwamuzi ni nini? Ni kwenda kutafsiri sheria 17. Shida wa Tanzania leo, mwandishi wa habari na yeye anaamini kwamba sheria 17 anazijua. Kwenda kutafsiri sheria 17 ni taaluma.
Kuna muda lazima tuheshimu wenye taaluma yao pindi wanapofanyaje, wanapokwenda kuamua. Sawa? Leo hii watu wanapiga kelele penalty. Mimi nina ofa ya shilingi 20,000. Aje mtu hapo yote wa Dar es Salaam Young Africans. Nyinyi wamulikeni wako wengi, aje kutoa uthibitisho kwamba zile sio penalty halali. Mimi natoa 20,000. Uje kwa uthibitisho unaambia kwamba ile penalty hakushika. Uje kwa uthibitisho useme Shomari Kapombe hakuwa kwenye box. Shida, kuna ugonjwa wa makasiriko. Ili ugonjwa ukupate lazima umshabiki wa Dar es Salaam Young Africans unakuwa na ugonjwa wa makasiriko.
Mikoi, hivi sasa mbio za ubingwa ligi kuu soka Tanzania bara zimekuwa ni chachu sana kwa namna ambavyo Young Africans lakini pia na Simba. Ilionekana kauli ambayo aliiongea Jemedari Saidi kwamba akimuuliza Ahmed Ally mbio za ubingwa hivi sasa, akasema ni Young Africans na Simba ndio hapo kwenye mbio za ubingwa, lakini akasema bado hujaja Meja Jenerali Isamuhyo, akasema wewe ni ndugu yetu. Kauli ambayo alizungumzia Ahmed kwa Jemedari Saidi. Natumai hii kauli unaikumbuka. Hii kauli Mikoi, watu wengi wanaizungumzia kwamba ndani yake kuna kitu kinaendelea kati ya JKT Tanzania na Simba.
Mwandishi, mimi naishi uishi na kumbukumbu vizuri. Kuna maneno ya kusema na kuna vitendo, ni vitu viwili tofauti. Tunaweza tukasema, lakini dakika 90 kwenye pichi ndio zinaenda zikafanyaje? Zikaamua. Nakupa mfano mmoja uliokuwa sahihi. Kuna kocha wa Fountain Gate, siku anahojiwa anasema mimi ni Simba na mimi ni shabiki wa Simba toka niko kwetu Kenya. Watu wakaenda kumshumu kwa sababu amesema vile Simba itakwenda kushinda. Unakumbuka mechi ya Fountain Gate na Simba matokeo yalikuwaje? Kwa hiyo kuna kusema na kutenda ni vitu viwili tofauti. Kweli sio kweli? Sisi tunakwenda Meja ya Isamuhyo, tunakwenda kupambana. Tunakwenda kuhakikisha tunapata pointi 3. Kwa hiyo kuna maneno kusema na kuna vitendo. Mwandishi sema mimi nife, afu nife muda huu.
Kwa nini Ahmed alizungumzia kwamba JKT wewe ni ndugu yetu, alivyomjibu Jemedari Saidi CEO?
Kwani unapojua JKT na Simba ni wagomvi? JKT na Simba ni wagomvi? Kwani sisi na Yanga wagomvi? Tofauti ya Yanga na Simba zinapatikana ndani ya dakika 90. Tofauti ya Jemedari Saidi kwa maana kwamba JKT Tanzania na Simba Sports zinapatikana kwenye dakika 90. Ndio zitakwenda kuamua nani mwamba. Na ndio maana nikasema kuna ugonjwa wa makasiriko. Kushinda anashinda Simba, kufungwa anafungwa Mashujaa, wanakasirika nani?
Ni kwa nini wanakasirika?
Waulize wao, kwa sababu shida yao wanakimbia, wanatizama nyuma. Nawaambia watani, mkikimbia msitizame nyuma, mtajikwaa, mwamba atakuvukeni.
Mikoi, taarifa zinaenea ama zinasambaa kuhusiana na tajiri wa Simba Mo Dewji kusema kwamba anataka kudhamini vilabu 10 msimu unaoanza. Watu wanasema hili halina afya kwenye mpira wetu wa Tanzania.
Simba kwanza hawana tajiri. Simba wana bilionea. Simba hawana tajiri. Simba wana bilionea. Mo Dewji kumwita tajiri ni matusi. Mo Dewji anaitwa bilionea. Ndio utaratibu wa sheria za nchi zinavyosema na dunia inavyotaka.
Tutumie neno bilioni.
Kwa hiyo ni jambo jema, ni jambo zuri. Tunahitaji wawekezaji wengi kwenye mpira wetu. Yuko mwamba mmoja huyu ndo anastahili kuitwa tajiri. Yeye alidhamini vilabu 6, bilionea anakuja kudhamini vilabu 10. Huyu tajiri alidhamini kwa milioni 50 kila klabu. Bilionea anakuja kudhamini milioni 300 kila klabu. Ndio ujue kuna utofauti kati ya tajiri na bilionea.
Wanasema hii haina afya kwenye mpira wetu wa Tanzania.
Nani anasema maneno hayo? Mpira unahitaji wawekezaji. Kuna mtu yeye alikuja kuwekeza kwenye timu 6. Watu wakasema, wakaonekana wanapiga kelele. Lakini mwamba anakuja kuwekeza kwenye timu 10. Kikubwa ni kumwombea dua.
Mikoi
Huyu anakuja kuwekeza kwa... Sikiza nikwambie tofauti yake. Aliyewekeza kwenye mpira milioni 50 mara 6 anakuwa bei gani?
300, 900, kama bilioni 1 na pointi.
Anakuja kuwekeza kwenye vilabu 10 anaweka milioni 300. 3 mara 10 ngapi?
100 hiyo.
Bilioni 3. Kati ya bilioni 3 na 1 billion point 2, nani anastahili apongezwe?
Mikoi iko unamaanisha
Nani anastahili apongezwe? Usiondoke hapo, tubaki.
watatujibu kwenye comment.
Wasitujibu kwenye comment, wewe ndio usema tupige mahesabu. Unajua shida yenu waandishi nyinyi mnabadilika badilika kama vinyonga. Semeni ukweli.
Kwamba Mohamed ndo anastahili kuwa mwekezaji katika mpira wetu.
Mikoi, wewe leo hii una support mdhamini tena kudhamini vilabu zaidi ya moja, wakati ndo ulikuwa mtu ambaye unapinga kwa nini watu wanadhamini timu zaidi ya moja. Leo hii una support kwamba kudhamini timu zaidi ya moja ni vizuri kwenye ligi yetu.
Mwalimu wangu alimfundisha kitu kimoja cha Kiingereza, kakaangu pale Mwakipesile atanisaidia. Mnaita past tense, mnaita nini? Kuna kitu kinaitwa nyakati, Kiingereza mnaitwaje?
Kuna wakati ulio
Nilikuwa nakakataa na wakati uliopita. Tunazungumza mimi na wakati uliopo. Na sisi tunachoamini watu wa football, mpira unahitaji hela. Leo kuna mtu mwenye hela kaja kuongeza katika uwekezaji wetu, tumunge mkono tusimunge mkono? Lakini cha ajabu leo waandishi ndio mnakuja kutuhoji sisi kwa nini tumunge mkono Mo.
Leo hii una support wakati ulikuwa unasema kudhamini timu zaidi ya moja haina afya kwenye ligi yetu.
Wakati tunasema tulisikilizwa. Tulisikilizwa. Wakati tunasema waliopewa mpira kuongoza, walitujibu nini? Walituambia kwamba kanuni zetu hazikatazi. Maana yake kama kanuni hazikatazi, hilo jambo tulikataa tuliunge mkono.
Mmekubali kuliunga mkono.
Mwache Mo aje kuwekeza kwenye mpira wetu. Timu 10. Na mimi Mo ananisikiliza bilionea yule. Sio 10 aongeze 3.
Mikoi, mnasema kwamba kipindi GSM anadhamini timu zaidi ya moja, mnasema kuna urahisi alikuwa anaupata kwa namna ambavyo kuchukua alama tatu. Ni kweli tutegemee na hayo katika hizi timu 10 ambazo anadhamini Mo Dewji?
Mimi ninachosema football sisi tunaamini Simba matokeo yanapatikana ndani ya dakika 90. Hapo utakapokuja kudhamini vilabu vilivyodhaminiwa kukuta na Simba ndio utakwenda kuzungumza aidha kwamba penti inapatikana kiurahisi au la sha. Lakini leo waandishi, mbona mmekuwa na hoja sana katika hili?
Mikoi Young Africans anapata matokeo dakika 90 kwa namna ambavyo tusapoti ile kwamba
Ni kweli anapata matokeo dakika 90. Mechi 12 anashindwa goli 3, 4, 5. Amekwenda Zanzibar mechi 3 ameshindwa hata kupata goli 3. Ni kweli anapata matokeo dakika 90. Maana yake leo tunachokiamini Zimamoto ni wakali kuliko timu yote Tanzania bara hii. Mechi 12 blaza, goli zaidi ya 3, 4 mpaka 5. Naongopa. Amekwenda Zanzibar amecheza mechi 3, ukikusanya jumla magoli 4, ukitoa difference, mbona niache mwandishi? Au ndo wale wale wafuti kafuti kafuti? Wewe umekuja kunihoji, unachokiogopa nini? Au mapigo ya moyo yanakwenda?
Tutegemee na hiki upande wa pili tena kama Mo Dewji atadhamini hizi timu kwamba kuna urahisi kwenye upatikanaji wa matokeo.
Mimi nafikiri watazamaji wa Sanga wanatamani sana kusikia cha leo. Hawapendi sana kusikia tegemee kijacho. Leo tunazungumzia Tanzania bara, mtu mechi 14 anashinda goli 4, 5, 6. Amekwenda Zanzibar mechi 4 ameshinda. Watu wameingia fainali, lita 2 za maji kila mchezaji anakunywa. Vilio vimetawala. Ngoja basi shekhe, mbona mimi naongea na haraka?
Haya yote yanatokana na kudhamini timu zaidi ya moja.
Mtajua nyinyi waandishi wa habari. Sisi tunaombea Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, muumba mbingu na ardhi, amjalie afya njema, nani afya njema Mohamed Dewji, aendelee kupata hela, aje kuwekeza kwenye mpira wetu. Na moja wana Simba tunamshauri kwenye vilabu 10 aongeze na viwili.
Mnamtaka na nani tena? Kama Young Africans huku tayari Pamba Jiji, tayari Mashujaa, lakini pia wapo timu zaidi takriban 7.
Tutawashauri Pamba watoke kwenye 50 waje kwenye 300.
Kwa hiyo kwenye zile 10 mnashauri na hizi timu nyingine ambazo zimeshadhaminiwa zichomoke kule zije upande wa pili.
Wewe chagua, kuna 100 kuna 1000, unaenda wapi?
Mikoi,
100 na 1000 unaenda wapi?
watatujibu kwenye comment.
Kwa nini usitujibu wewe uliouliza?
Mikoi, hili bato kwako unalionaje? Huku kuna GSM, huku kuna Mo Dewji.
Hawezi kushindana siku moja M na B. Hakuna mashindano M na B. Hakuna mashindano M na B. Yes, Mo ni B, bilionea.
Kwa hiyo Kisugu, tukiziangalia zile timu ligi kuu soka Tanzania bara ambazo zimebaki hazina udhamini wa GSM, ndio wazi kwamba mnazifuata hizo hizo. Tukizimulika zile timu Kisugu, kama ni chache, labda Fountain Gate yupo Young Africans, udhamini mmoja wapo, lakini yupo Mashujaa, yupo Singida Black Stars, zimebakia chache sana. Kwa ina maana Mo Dewji zilizobaki ndio ataziunga mkono.
Mwenyezi Mungu katika kuumba dunia, kitu cha kwanza aliumba moto na pepo. Mwanadamu unachagua mwenyewe kukaa peponi au kukaa motoni. Vilabu vitachagua vibaki kwenye milioni 50 au viende milioni 300, watachagua wenyewe.
Kwa hiyo vilabu vitaamua vibaki
Wenyewe wataamua, kuna 50 na kuna 300. Watachagua wenyewe.
kwa GSM ama viende kwa Mo.
Watajua wenyewe wabaki kwenye M au waende kwenye B.
Kwako hili jambo unalionaje? Ni support moja hapo kuinua vilabu vya Tanzania ama vinaendelea kudidimiza vilabu vya Tanzania?
Kwa mujibu wenye mpira wao niliwahi kusikia wanasema wanahitaji sana uwekezaji kwenye mpira. Sasa wawekezaji wamekuja, unategemea mimi nioneje ile jambo?
Kwako jambo ni zuri.
Tuwapongeze wawekezaji waje kuwekeza kwenye mpira wetu.
Mambo ni mengi sana Mikoi Kisugu kwenye upande huo, tumechagiza kwa uzuri sana. Mbio za ligi kuu Mikoi, kwako zimekuwa ni mbio za aina gani? Lakini pia kombe la shirikisho kule mnashiriki, mmerudi hivi sasa kabla ya kuelekea kwenye fainali, mpo kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Kwako zimekuwa ni mechi za aina gani, lakini mbio pia za ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara?
Kwetu binafsi lazima nikiri kwamba kwenda kugombania ubingwa safari imezidi kuwa ngumu zaidi. Moja, kunachangiwa na vitu vitatu zaidi. Moja, mimi nafikiri ushindani mkubwa ulikuwepo kwenye ligi dhidi ya timu yetu ya Simba ilipokutana na timu nyingine, kila mmoja ameona. Lakini ya pili, mentality, focus ya wachezaji wa Simba, wanafikiria namna ambavyo tutakwenda kucheza fainali. Lakini cha tatu kinachangia ugumu zaidi, wapinzani tunakutana nao wanajua kabisa malengo ya Simba, target yao ni fainali. Wao wanakuja kwa namna ambavyo si ya kucheza tu mpira, wanakuja kwa namna kusema vijana wa sasa wakuja kutukuta, kuja kutugonga. Kwa hiyo mimi naamini kwamba ligi imekuwa ngumu sana, ubingwa umekuwa mgumu sana, lakini inshallah kwa sababu tuko katika mwaka wa ubaya ubwela, vijana wanajua hilo, mwalimu anatengeneza wachezaji psychology, watazidi kupambana kutoa jasho na damu ili kuhakikisha malengo ya Simba yanakwenda kutimia. Inshallah mimi naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ukimpendeza, tutakwenda kuchukua ubingwa wa ligi ya NBC.
Amekosekana mechi moja Jean Charles Ahoua, mechi dhidi ya Mashujaa, limeonekana pengo katika namba 10, eneo la katikati. Jina ambalo linatajwa hivi sasa ni jina la Faisal Salum, ambaye hata kama atakosekana Jean Charles Ahoua, basi Faisal Salum huenda akawa mbadala sahihi wa Jean Charles Ahoua. Hili jina linatajwa sana Mikoi Kisugu. Kwako inasemekana Mo Dewji tayari yupo Dar es Salaam, vikao vimefanyika na Faisal Salum kuja mitaa ya wekundu wa Msimbazi Simba. Ofa ambayo imewekwa mezani ni milioni 800 na mshahara milioni 50. Kule Young Africans wameweka milioni 700 lakini na mshahara wa milioni 40. Kuna asilimia kubwa sana kijana huenda tukamuona katika mitaa ya wekundu wa Msimbazi Simba.
Kwanza lazima nikiri Faisal Salum ni mchezaji mzuri, lakini niwaambie tu wana Simba, focus ya Simba ni vitu vitatu. Focus ya Simba ni vitu vitatu. Focus ya kwanza, ubingwa wa shirikisho barani Afrika. Focus ya pili, ubingwa wa ligi ya NBC. Focus ya tatu, ubingwa wa CRDB Federation Cup. Swala la usajili bado.
Faisal Salum anatajwa.
Kwa nini mnakimbilia tuzungumzie usajili aliyakuwa tuna vita ambazo za msingi tunatakiwa tupigane?
Faisal Salum anatajwa sana.
Sasa hivi sisi tuna dhamana kubwa ya Afrika Mashariki na Kati. Tuna dhamana kubwa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha kwanza ubingwa wa shirikisho barani Afrika unakuja. Almarhum Rais wa awamu ya tano Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli, wakati anaondoka katika hii dunia, kuna usia alituambia kwamba Simba ndio mnatakiwa kuleta ubingwa katika mashindano yanaandaliwa na shirikisho la soka barani Afrika. Focus ya Simba ni ubingwa wa Afrika. Focus ya ubingwa wa Simba ni ubingwa wa Tanzania. Focus ya Simba ni ubingwa wa CRDB Federation Cup. Swala la usajili bado shida.
Faisal anatajwa.
Waandishi wa habari mnataka mnapambana kututoa kwenye reli. Faisal muda wake ukifika tutazungumza. Watu wa Simba tunakiri, watu wa Simba tunakubali kwamba Faisal ni mchezaji mzuri. Watu wa Simba tunaamini kwamba Faisal tunamhitaji kwenye timu yetu, lakini wakati wa usajili bado. Njoo kipindi cha usajili tutazungumza mambo ya usajili. Focus ya Simba leo ni kwenda kuchukua point 3 dhidi ya nani? JKT Tanzania.
Mikoi, mnaitaka treble msimu huu? Yaani kombe la shirikisho barani Afrika, kombe la shirikisho hapa nyumbani Tanzania, lakini pia ligi kuu soka Tanzania bara. Ina maana mnataka treble.
Yes. Timu kubwa siku zote, cha kwanza target yake kukusanya mataji. Kwa hiyo dhamira na nia tunahitaji kuona namna ambavyo kila taji tunakusanya. Na inshallah kwa Mwenyezi Mungu inakwenda kukamilika.
Mnataka
Kama tuna wamba ambao wamesimama kuhakikisha Simba inakwenda kufanikiwa inafanya vizuri. Kuna mwanangu mmoja anaitwa Chiko kutoka Paris. Mwamba mmoja anapatikana Durban hapo. Hey, akilala akiamka anasema anapiga dua na sala ili kuhakikisha kwamba Simba inafanyaje? Inakwenda kufanikiwa. Na niliwaambia watu kuna chaka nimeligundua lipo kwa Sheikh Sharif Daus. Mwamba mmoja akikushika kichwa kwamba mwanangu kwenda unafanikiwa, unafanikiwa. Mimi ananiambia nenda South Africa, nenda Durban, Kisugu maliza maneno. Simba anakwenda finali ya shirikisho barani Afrika. Leo mwamba tuko finali ya shirikisho barani Afrika. Jana akanipigia simu akaniambia usio na wasiwasi tamba. Simba bingwa wa shirikisho barani. Hiyo ndio focus ya kwetu sisi. Achana na hawa viswaswadu.
Wao wanasema wana muungano, wana Toyota Cup tayari wameweka kabatini.
Sawa, wawe navyo. Wawe navyo. Wawe navyo. Sisi tunakwenda kuchukua kombe ambalo limeshiriki timu 68.
Mnaenda kuchukua kombe?
Timu ambazo zimeshiriki 68. Tunakwenda kuchukua kombe ambalo timu zimeshiriki 16. Tunakwenda kuchukua kombe timu ambalo zimeshiriki zaidi ya 48 CRDB. Wao niambie kombe gani wamechukua zimeshiriki timu 10 tu. Taja upate ofa.
Yaani mimi nitaje?
Hey, wewe umesema bingwa wa nini? Wa Toyota Cup. Ukasema bingwa wa nini? Basi nataka nikupe ofa. Taja tu katika kikombe alichokuwa nacho wameshiriki kuna timu 8 tu.
Kule Toyota Cup zilikuwa ngapi?
Anasema wewe.
Bwana Mikoi, tumechagiza kwa upande mkubwa sana kwenye engo hilo, lakini pia tumechagiza mengi sana ya kimichezo. Fursa ya mwisho kama una neno moja la kumalizia.
Moja niwaambie mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans, mpira sio uadui. Lakini juzi wakati wanafanya interview zao visoswadu wale niliwaangalia sana. Kuna mambo wamefanya kiukweli wamenisikitisha mno. Ni mambo ya kuumiza sana. Leo hii unapokwenda kuzungumzia Dar es Salaam Young Africans ndio unakwenda kuwazungumzia mabingwa mara tatu mfululizo wa NBC. Unakwenda kuzungumzia mabingwa wa Azam Federation Cup mwaka jana. Unakwenda kuzungumzia wana fainali ya shirikisho barani Afrika. Vitu vyote Yanga wakiwa wanafanya hivi ambavyo vitatu nilivyovitaja. Aniongoza shirikisho la soka alikuwa Mheshimiwa Wallace Karia, makamu wa rais Asumani Nyamlani, katibu mkuu Wilfred Kidao. Yanga wanachukua ubingwa wa shirikisho mara tatu, mtendaji mkuu wa bodi ya ligi Almas Kasongo, mwenyekiti mzee wetu Ramadhani mzee Mguto, sio? Lakini leo Yanga wanaongoza ligi katika nchi hii. Hakuna mtu aniyebisha, lakini ndio timu inaongoza kuwatukana viongozi wanaongoza mpira kwenye nchi hii.
Yanga wanaongoza.
Kuwatukana viongozi wanaongoza mpira kwenye nchi hii. Juzi nimemuona mshabiki mmoja wa Dar es Salaam Young Africans anadiriki kuongea katika vyombo vya habari, anawaambia viongozi wa TFF, viongozi wa bodi ya ligi, anasema mambumbumbu is not fair.
Hamnazo.
Anasema hamnazo. Shida ni malezi walikotokea, namna ambavyo walivyolelewa.
Kwamba Young Africans
Mashabiki wengi wa Yanga hususan mainfluencer wamekosa kupata malezi sahihi, malezi thabiti kutoka kule ambako walikotokea.
wamelelewa vibaya.
Leo hii niwaambie, football Simba na Yanga hazikuanzishwa kuja kutengeneza uadui baina ya mashabiki na viongozi. Siamini president wa Yanga, mwenyekiti wa vilabu, kama anawatuma kufanya ule ujinga ambao mainfluencer wa Yanga wanaofanya. Waandishi wa habari mnafika mahala nanyi mjitathmini. Kama mtaki kujitathmini, kuna sehemu mnakwenda sio. Tunapoambiwa kuna uhuru wa vyombo vya habari, tusiutumie vibaya kuwapeleka watu maiki kuwatukana watu. Leo waandishi wa habari mliokuwa wengi, sanga amumo lakini wala cha pesa.
Sisi hatupo.
Watu wanaotokana viongozi wa mpira, nyinyi ndio marafiki zenu kuwapeleka maiki kila ukicha.
Na wanapost.
Leo hii influencer wa Yanga unatokana hadharani, unamwambia kiongozi wa TFF hamnazo. Kweli tumefika huko? Leo hii kama baba wa mwenzio huwezi kumpa thamani yake kama baba, unaweza kumpa thamani baba yako? Shida malezi. Baadhi yao mashabiki wa Yanga hawakupata malezi sahihi kutoka kwa wazee wao.
Kisugu, tumeyazungumza mengi ya kimichezo, tumeongea mimi na wewe mengi sana. Natumai tumechagiza hivi sasa, lakini mimi sina la ziada ndugu yangu. Shukrani sana kwa time yako, tuendelea kuyazungumza mengi sana ya kimichezo.
Asante, nami niwashukuru sana.